Fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru Wanawake na Samia kwa kuweza kuliweka jambo hili vizuri kabisa mpaka sisi wanawake wengi tulioko hapa zaidi ya 1000 tumeweza kupata mafunzo hayo. Kwa hiyo ninawapongeza sana Wanawake na Samia kwa kazi hii nzuri. Lakini pia niwapongeze kwa ushirikiano mzuri ambao mmeutoa na taasisi mbalimbali ambazo mmezisema hapa, ambazo zote nia yake ni moja, kuhakikisha Dr. Samia Suluhu Hassan anapata heshima anayostahili kwa sababu anatuhudumia vizuri wa Tanzania. Kwa hiyo ninawapongeza pia kwa ushirikiano mzuri. Na pia nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza ndugu zetu wa VETA wakiongozwa na mkuu wetu wa chuo hapa, kwanza kwa kulipokea jambo hili kwa ukubwa wake na kwa uzito wake, kwa sababu limebeba jina la Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kwamba yeye ni mgombea wa nafasi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawashukuru sana VETA kwa ushirikiano mlioutoa kwa taasisi hii ya Wanawake na Samia, lakini pia mafunzo haya mmeyatoa kwa ustadi mkubwa kabisa. Sijapata nafasi ya kupitia karakana zote ambazo wamepitia mafunzo, lakini katika hiyo moja niliyoipitia ambayo mafunzo mengi yamefanyika huko, nimepitia karakana moja ambayo ni ya kujishughulisha sana na kina mama, kina baba kidogo. Kina mama yani tukate nyusi vizuri, tusukwe vizuri, tulembwe uso. Mimi mwenyewe leo nimerembwa, si mnaona niko tofauti kidogo au? Au hamjaona wanja jamani? Ni vile nimevaa miwani. Lakini kuna kawanja hivi nimepakwa na mambo kama hayo, lakini pia wanasuka nywele na zangu zimeshakuwa zinasubiri kusukwa. Kwa hiyo kuna mmoja anaitwa Martha, sijui yuko hapa. Amesema yeye saluni yake itakuwa pale Ilomba. Martha yuko hapa au amesha? Yupo kule nyuma. Haya, sawa, asante sana. Kwa hiyo najaribu kuonesha kwamba kwa kweli mafunzo haya ni bora kabisa, na vijana au mabinti na wanawake ambao wamepitia mafunzo haya wako tayari kwa ajili ya kazi huko wanakokwenda. Sasa hapa, pamoja na kwamba walioratibu zoezi hili ni Wanawake na Samia mkoa wa Mbeya, lakini wakati nikiwauliza wanatoka wapi wanawake wale au mabinti wale, wengine wanatoka nje ya mkoa wa Mbeya na wamepata fursa ya kujifunza mafunzo mbalimbali. Kwa hiyo tunawashukuru sana VETA kwa kuweza kutoa mafunzo haya mazuri kabisa ambayo yatawasaidia hapa ndugu zetu ambao baadhi yao wanatoka jimbo la Uyole. Kwa hiyo wengine nimewaona kule na wajua sura. Kwa hiyo nafurahi kwamba jambo hilo linafanyika. Tunafurahi. Sasa pamoja na hayo, na mimi nitumie tena fursa hii kuwapongeza nanyi ambao ni wajifunzaji ama wanafunzi, lakini wajifunzaji nafikiri kwa sababu nyie mmeshapita kwenye wanafunzi, ama ingekuwa sura nyingine ningewaita wanagenzi, lakini naona kidogo mafunzo yenu yamekuwa ya muda mfupi sana, kwa hiyo ni wajifunzaji eti. Haya, ninawapongeza sana. Kwa nini? Kwa sababu hapa takwimu zimesoma wale mliokuwa mmejiandikisha mlikuwa 1184, lakini wale ambao mmehitimu kufikia siku ya leo mafunzo mbalimbali, udereva kama hivyo, kompyuta, na mambo mengine, ushoni, mafundi ushoni wako hapa, na wengine ushoni ni wa kila aina, wa nguo sawa, lakini nimeona hapo vikapu, nimeona kwa kweli ujuzi wa kila aina. Sasa pia nimejifunza kwamba kumbe hata sidiria zetu kina mama zinaweza kufumwa, na mimi pale nasubiria tu nipate saizi yangu. Kwa hiyo ile iliyokuwepo pale ilikuwa kidogo ndogo, lakini nikiipata saizi yangu bila shaka. Sasa ninawapongeza nanyi kwa mafunzo haya ambayo mmepewa, na kwa kweli ninyi 1083 mlitilia maanani yale mliojifunza, na bila shaka sisi ambao ni walaji wa bidhaa mbalimbali ambazo hapa mmejifunza namna ya kuzitengeneza, basi msiwe na shaka, tutaendelea kuwaunga mkono. Tutakutana huko sokoni, tukikutana tu niambie mimi nilikuwepo pale, yani nitanunua hata kama nilikuwa sitaki, maana nimeona hapo kuna sabuni na mambo kama hayo. Na sisi katika shughuli zetu za kijamii ambazo tunazifanya za kuwahudumia watu mbalimbali tunahitaji kununua bidhaa. Kwa hiyo bila shaka tutanunua kwenu. Kwa hiyo soko la kuanzia mnalo kabisa, msiwe na wasiwasi. Kwa hivyo nawapongeza sana kwa kutilia maanani kwenye masomo yenu. Lakini pia nitumie fursa hii sasa kipekee kabisa kumshukuru Dr.
Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kujitolea. Maana mafunzo haya kwa kawaida mnafahamu jamani ni parefu. Parefu, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilishawahi kuleta makundi ya boda boda kuja kujifunza ili wapate leseni. Ni parefu, sio masiara. Kwa hiyo kwa idadi hii ya ninyi mnaohitimu kuja kusoma hapa bure kabisa ili mpate ujuzi, wale ambao mlikuwa hamfahamu kabisa mjifunze, na hili la kutoshajua kunyosha mistari, ili nitakapowapa na mimi fursa ya kunisuka nisije nikatokeza kwenye mkutano watu wakasema do jamani amepita saluni gani nywele zimepinda, si ndio jamani? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jambo hili ambalo amelifanya la kutulipia mafunzo haya ili sisi wananchi tuweze kufaidika kupitia mabinti hawa na wanawake hawa ambao wamejifunza katika nyanja mbalimbali. Na hii inatoa sasa fursa kwa wale waliokuwa wanafahamu kidogo, sasa wamefahamu sana, na wale ambao hawalikuwa hawafahamu kabisa sasa wamejifunza. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli kwa jambo hili kubwa ambalo amelifanya.
VETA oye! Mama na Samia oye! Mama na Samia oye! Sijasikia Mama na Samia oye! VETA, fursa kama zote kwa watu wote. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Jumla ya kundi la kina mama na Samia waliojisajili na nikaletewa kitabu mezani kwangu walikuwa 1184. Baada ya kusoma katika kipindi chote, kuanzia kozi zetu fupi zina muda kuanzia wiki moja mpaka miezi mitatu, inakwenda mingine 4, miezi 6, lakini kwa hawa kwa sababu ilikuwa ni kundi maalum, tuliwashauri wasome zile kozi mwisho mwezi mmoja ili waweze kupata ujuzi utakaowasaidia huko wanakwenda au huko wanakoishi. Wanafunzi 1184 walijisajili. Wanafunzi 1063 ndio hao waliopo leo ambao tunahitimisha mafunzo yao. Wanafunzi 121 hawakuweza kufika siku ya leo kwa sababu ya matatizo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinawakabili. Kwa mwaka kwa wastani wanafunzi wa kozi za muda mfupi huwa ni takribani wanafunzi 3000. Chuo chetu kinaweza kuaccommodate wanafunzi wa namna hiyo. Na bado tuna muda kwa sababu mwaka haujaisha. Leo ni mwezi wa 10, tuna miezi mitatu mingine ambao mwezi wa 10 tunasajili wanafunzi ili waweze kuanza kusoma. Hao ambao mbali na hawa kundi la wanawake na Samia. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa taarifa tu ni kwamba sasa hivi tumeshasajili, nimeshaletewa majina na kusajili wanafunzi wa kundi la Samia na wanawake na Samia 2195 awamu ya pili, ambayo pamoja na leo tunahitimisha awamu ya kwanza, lakini ndio mwanzo wa kufungua mafunzo ya muda mfupi kwa awamu ya pili, ambao wako waliojiandikisha 2195 ambao ndio wanaanza sasa hivi kusoma. Pamoja tuko kwenye heka heka za uchaguzi, lakini wanaanza kusoma mwezi huu na mwezi ujao. Hata kabla, ina maana tutakuwa kidogo na mapumziko kabla ya kufika ile tarehe yetu. Tarehe ngapi? Tunafanya nini? Tunafanya nini? Kwa hiyo natarajia hili kundi vile vile 2195 waje chuo cha VETA mkoa wa Mbeya ili waweze kupata ujuzi utakaowasaidia huko wanakoishi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wanawake na Samia ni kikundi cha wanawake waliojiunga kwa mapenzi yao wao wenyewe kujitolea kumsemea Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa yale yote anayoyafanya ya maendeleo nchini kwetu, ikiwa ni pamoja na wabunge na madiwani wote wanaotokana na CCM. Sifa ya mwanachama wa Mwanamke na Samia, awe ni mwanamke mwenye akili timamu, umri kuanzia miaka 18 na awe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa sasa Wanawake na Samia wapo wilaya zote na mpaka sasa tuna wanakikundi 4316. Na kupitia mafunzo haya ya Samia, kupitia mafunzo haya yanayoendelea kwenye vyuo vya VETA Vilivyoko mkoani kwetu, yaani Mbeya mjini hapa tulipo, Chunya, Mbarali na Busokelo. Tuna imani wakina mama wengi watajiunga na kikundi chetu, kwa sababu Wanawake na Samia pamoja na kumsemea rais, pia inaendelea kuhamasisha wanawake waende kusomea ujuzi bure kwenye vyuo vya VETA ambavyo wamefadhiliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lengo la kuwapa ujuzi na kuwainua kiuchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwapeleka wakina mama kusoma VETA, pia Wanawake na Samia tunafanya kazi pamoja na shirika la STAMICO ambalo ndilo wahamasishaji na wasimamizi wa kuwatoa Watanzania kutumia nishati chafu na kuwahamasisha watumie nishati safi. Na kwa kutambua kuwa wanawake ndio washiriki zaidi, ndio waathirika zaidi wa nishati chafu ya kupikia kwa kutumia kuni, mkaa na kadhalika, shirika la STAMICO liliwachukua Wanawake na Samia Tanzania nzima kuwapa uwakala wa kuuza na kusambaza nishati safi ya mkaa mbadala Rafiki Briquettes. Na kwa mkoa wa Mbeya na kwa mkoa wa Mbeya tulishakabidhiwa kontena lenye mkaa ambao tunawauzia mashirika, kampuni, wafanyabiashara na watumiaji mmoja mmoja.
Naitwa Mkufunzi Hassan Rashid Kalima, mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Mbeya. Leo tunahitimisha awamu ya kwanza ya mafunzo kwa programu ya Wanawake na Samia hapa chuoni kwetu. Programu hii ya awamu ya kwanza ya Wanawake na Samia ilianza mwezi Julai mwaka 2025 ili kuweza kuwawezesha Wanawake na Samia wanawake mbalimbali hapa jijini Mbeya kuweza kuwapa ujuzi ili uweze kuwakomboa katika maisha yao ya kila siku wanayoishi. Programu hii wanasoma kwa muda mfupi. Kuna programu za wiki moja, programu wiki mbili, programu za wiki tatu mpaka wiki nne, na wengine wanafika mpaka wiki tano kulingana na kozi husika. Na sisi tutoa ofa hii ilitolewa na VETA ili kuweza kumkomboa mwanamke aweze kujitegemea au kuweza kukabiliana na mazingira anayoishi ili aweze kujiingizia kipato katika taifa hili. Tunashukuru sana Mama Samia kwa kutoa ofa hii kuwawezesha wanawake. Lakini programu hii tunawafundisha hawa wanawake bila gharama yoyote ile. Gharama zote hizi zinabebwa na chuo husika. Kwa mfano sisi ilikuwa ni agizo kutoka kwa mkurugenzi wetu mkuu ambaye aliagiza kila chuo cha VETA Tanzania kiweze kuwasaidia kina mama katika kuwapa mafunzo ya ufundi stadi mbalimbali ili waweze kujikomboa katika maisha yao na kuwasaidia huko wanakoishi. Na sisi walipokuja hapa tuliwapokea vizuri na tukawaonyesha kozi zetu tunazofundisha hapa chuoni, na kila mama alichagua anachotaka kukisoma na sisi tulimruhusu kwa nafasi hiyo. Awamu hii ya kwanza waliojiandikisha walikuwa ni 1184, lakini wanaohitimisha leo ambao tunahitimisha awamu ya kwanza ni 1063. Kwa hiyo utaona kwamba tanapu yao ilikuwa ni nzuri sana. Ni wanafunzi kama 21 tu, no, 121 ambao hawakuweza kumaliza mafunzo haya ambayo tulikuwa walikuwa wanaendelea nao hapa chuoni kwetu, chuo cha VETA mkoa wa Mbeya.
Mimi naitwa Hamida Ramadhani Mbogo, katibu wa Wanawake na Samia mkoa wa Mbeya. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuwezesha sisi kina mama, kutuona, kutuunganisha na VETA kwamba tusome tupate ujuzi bure bila kutoa kitu chochote. Na kwa kweli tumesoma, hatujatoa hata senti 5. Kina mama wamefurahia, na wanavyoondoka hapa leo wanakuwa wajasiriamali wakubwa, wajasiriamali wa uhakika, kwa sababu wanaenda kufanya kitu ambacho wanakifahamu na wanaenda kufanya kitu kwa ustandard. Akitengeneza batiki, ametengeneza batiki ya kisomi. Akishona nguo alivyojifundisha cherehani, anashona ya kisomi. Akitengeneza sabuni ni zile safi ambazo makemiko yameenda shule, Sio sabuni za kuunguza watu ngozi, za kuchubua, za kufanyaje. Lakini pili, katika hilo la kutuona sisi kina mama, tunamhakikishia kwa yale aliyoyafanya yote kwa sisi wanawake na haya aliyoamua kutuinua kina mama kiuchumi, kwa kweli tunasema tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kumpa maono, aendelee kubuni mambo na mambo ambayo yatamwezesha mwanamke kujikwamua kutoka kwenye hali duni na kuwa hali sahihi ya binadamu, hasa mwanamke ambaye ni mlezi wa familia, ambaye ni mtunzaji wa mji, ambaye ni muhitaji wa kila kitu. Kwa kweli tunamshukuru sana.
Jina naitwa Gertrude Lupola, ni mwanafunzi ambaye nimesomea fani ya batiki. Mafunzo ya batiki kama tulivyofundishwa hapa na walimu, kwanza tuanze kufundishwa kuhusu vifaa. Nini maana ya batiki? Nini maana ya tie and dye? Lakini hatimaye baada ya hapo tukaenda kwenye mitihani ya vitendo, na kila mwanafunzi aliweza kutengeneza batiki ambayo amejifunza yeye mwenyewe, na hatimaye kila mtu na hii niliyovaa ni nguo ambayo nimejifunza mimi mwenyewe na ndio mtihani wangu wa kwanza niliofanya. Lakini pia hatuna budi kuishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye mfadhili mkuu aliyetuwezesha sisi kuja kujifunza. Na mafunzo haya yametusaidia kuwa wajasiriamali. Mafunzo haya yametuacha kwamba kila mmoja atakuwa na kitu cha kufanya. Wapo ambao wamejifunza fani mbalimbali, wapo wa upishi, wapo wa sabuni, wapo wa driving, wapo wa madereva, wapo mabomba, kila fani inayotolewa katika hiki chuo. Kwa ufadhili huo umetuwezesha sasa sisi tumetoka na tumeshajiunda vikundi kwa ajili ya uzalishaji, na sasa hivi tunaingia sokoni kwa ajili ya kuuza vifaa ambavyo tumejifunza.
Jina yangu naitwa Paulina Benedict Mgeni. Nimekuja hapa VETA kwa fursa ya Mama Samia, ametuwezesha. Nimekuja nimejifunza ushonaji, utengenezaji sabuni, utengenezaji batiki. Kwa kweli tumefurahi sana, tumefaidi sana akina mama. Pia kuna mafunzo mengi wakina mama. Nilikuwa nasikia kuna mafundi bomba, nilikuwa sijaamini. Leo nimeona kwa macho yangu. Kuna wanaotengeneza mabomba, kuna wanaotengeneza umeme. Kwa hiyo tumepata fursa za kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 mama yetu Mama Samia.